Asante kwa kuendelea kubaki nasi na sasa tunaendelea mbele zaidi tukiangazia upande wa habari za biashara. Serikali imeonya mawakala wanaotarajiwa kupewa tenda ya kuuza mitungi ya gesi kwa bei ya ruzuku kutojaribu kuenda kinyume na bei hiyo elekezi, kwani itahesabiwa kuwa ni uhujumu wa mipango ya serikali. Elia Kimani arifu zaidi kutoka Manyara.
Onyo hilo la mpango huo serikali unaolenga kulinda na kuhifadhi mazingira limetolewa na mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga wakati wa uzinduzi wa mpango wa usambazaji wa mitungi ya nishati safi ya kupikia kwa njia ya ruzuku ambao ni mpango wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa kulinda mazingira.
Na kama tutambaini mfanyabiashara yoyote ananunua mitungi hii kwa njia ya kona kona ili aende kuuza kwenye duka yake kwa bei kubwa, hakika hatutosita kukuchukulia hatua kali za kisheria.
Na katika mkoa wetu wa Manyara tumefanikiwa kupata idadi ya mitungi 16,275 yenye thamani ya jumla shilingi milioni 284,812,500, na katika kila wilaya itapata idadi ya mitungi 3255.
Twendeni tukabadilishe mazingira yetu ya maisha. Twendeni tukalinde miti. Baada ya gesi kuisha, unaongeza, shughuli inaendelea.
Sendiga pia amewataka wananchi kukubali kubadilika kwenda na mabadiliko ya teknolojia ya dunia ya kisasa.
Tunakwenda sasa kusimamia utekelezaji huu. Ni marufuku kukata miti na kuchoma mikaa maporini. Dunia inapokwenda inabadilika, na sisi tusiwe kama mawe, tukubali kubadilika kuendana na hali ya dunia inavyokwenda. Kwa twendeni tukaachane sasa na habari hizo, tukatumia nishati safi za kupikia kwa ajili ya faida yetu sisi. Itasaidia kuokoa muda.
Wananchi wameonyesha kufurahishwa na mpango huo, lakini wanaiomba serikali kuweka mitungi mikubwa kwenye mpango huo wa ruzuku na kutazama bei ya ujazaji wa gesi upya.
Kutujali Hanang' kutuletea nishati salama na ni rahisi. Ila ombi letu pia tulikuwa tunaomba, unajua mama lishe tunafanya kazi yetu yani kwa mfano kama vyakula tunapika kwenye masufuria makubwa. Kwa hiyo atusaidie ama atuletee wataalamu wenye kutoa yale majiko makubwa zaidi. Ombi letu kwa serikali, kwa mfano kama sasa hivi tumenunua hiyo kwa 17,500, basi angalau hata kujaza hata ingekuwa bei kidogo chini hata 10,000 inakuwa rahisi zaidi.
Hii ni kilio cha siku nyingi cha wananchi kwamba ili misitu yetu ipone, kwamba wananchi wanatakiwa wapewe wapatiwe gesi ili
Mkuu wa mkoa wa Sendiga, asilimia 20 pekee ya wananchi mkoani Manyara ndio wanaotumia nishati safi ya kupikia. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Naam, serikali kupitia wakala wa mbegu za kilimo ASA imeanzisha mkakati mpya wa kusambaza mbegu za mazao kwa wakulima wanaowataka mawakala wa usambazaji mbegu kuwa na mashamba darasa kwenye maeneo yao ili washawishi wakulima kwa vitendo na kuwataka wakulima kujisajili kwa mfumo wa kielektronic ili kunufaika na mbegu za ruzuku. Taarifa zaidi na Amani Mbando anatueleza.
Mkakati huo unatokana na uzalishaji maradufu wa mbegu za mazao ya aina mbalimbali kwa zaidi ya asilimia 106.2 kutoka tani 4510 zilizozalishwa msimu 2023/24 hadi tani 9303 zilizozalishwa 2024/2025. Wakizungumza na mawakala wa usambazaji wa mbegu kutoka maeneo mbalimbali nchini, wataalam kutoka ASA wamesema mkakati huo utawezesha kuvutia zaidi wakulima kutumia mbegu hizo zinazozalishwa nchini.
Na tunahakika kwamba hawa mashamba darasa wakulima wanapokuja kupata mbegu wakaiona ile mbegu inayo perform kwenye ile eneo duka la agrodila au kwenye eneo ambalo anasambazia mbegu, inakuwa ni rahisi kwa sababu wakulima wengi wanaamini kwa kuona. Akiona ile mbegu ilivyo perform vizuri, ni rahisi akainunua, au akaiona msimu huu, msimu ujao akaitafuta, kwa sababu aliiona inavyo perform vizuri.
Wameongeza kuwa kutokana na serikali ya awamu ya sita kutoa ruzuku ya mbegu, wakulima nchini wanapaswa kuendelea kujisajili kwenye mfumo wa kielektroniki ikiwa ni sharti la kunufaika na mbegu hizo Na kwamba wakala umejipanga kuwafikishia wakulima mbegu kwa wakati.
Hata bei ambazo tumeziweka, hata wao wameziona kuwa hizi ni bei rafiki ambazo zitawawezesha wao kufikisha mbegu kwa mkulima kwa bei nafuu, kwa sababu lengo kubwa la ASA, wakala wa mbegu za kilimo, pamoja na kuzalisha, lakini tuna lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa mkulima anapata mbegu kwa bei nafuu.
Katika kikao hicho, ASA imekutana na wazalishaji binafsi wa mbegu, wasambazaji ambao ni mawakala pamoja na vyama vikuu vya ushirika.
Sisi Watanzania tuna neema sana kubwa, na ashukuriwe Mungu aliyofanya viongozi wetu kama rais kuweka hiyo neema, kufikiri kwa nini asitoe nafasi ya kuruhusu Watanzania kudhamini kwamba wanaweza kufanya. Na mimi nimeona serikali yetu anafanya kitu kizuri sana.
Nimefanya kazi nao muda mrefu. Wakulima wanapenda mbegu za ASA kwa sababu moja, mbegu za ASA zina bei ndogo.
Mara nyingi sisi tuko mipakani na tunapata mbegu kutoka nchi jirani, na zile mbegu zinakuwa hazina uhakika. Kuna mbegu zingine zinatengenezwa hapo jirani, viwanda wametengeneza, watu wanapaka madawa na wauzia wakulima. Kwa hiyo tunataka tudhibiti soko la mbegu ili tuweze kuwa na mbegu ambazo zina uhakika.
Hata hivyo, mahitaji ya mbegu za mazao mbalimbali nchini ni zaidi ya tani 127,000, ambapo ili kutosheleza mahitaji, sekta binafsi inatajwa kuchangia kwa sehemu kubwa, huku ASA ikipanga kuongeza uzalishaji mwaka hadi mwaka. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Idadi ya watalii wanaolala ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere inatarajia kuongezeka kwa asilimia 30 kutokana na uwepo wa kivutio cha nyota zinazoumbwa na maumbo ya aina mbalimbali ambacho hakipatikani ndani ya hifadhi nyingine nchini. Taarifa zaidi na Rose Chapewa anatueleza.
Nyota ukiziangalia kwa muda fulani, baada ya dakika kadhaa zinaondoka, ule mng'ao unabadilika. Kuna nyota zile collisions zina nyota, kuna mafungu ya nyota yanakuwa yanaonekana. Na hizi nyota ukija utaziona zinavyoumba maumbo mbalimbali kule juu. Yaani huwezi kuamini kama kwenye anga kuna vitu kama hivyo vinaweza vikatokea. Kila mwaka, kila msimu kwenye utalii tunakuwa tunaweka mazao mapya ili kuhakikisha tu mteja wetu au mtalii wetu anaotutembelea hachoki kututembelea.
Pamoja na kivutio hicho adhimu, hifadhi ya Mpanga Kipengere inatajwa kupewa kipaumbele na serikali katika uboreshaji wa miundombinu, hali ambayo inachangia vivutio vingi kuvumbuliwa.
Kivutio kikuu tunasema ni waterfalls au maporomoko ya maji. Hiki ni kivutio ambacho kinakuwa kwa mtalii yote anayekitembelea kinampa hisia ya ajabu tofauti na kivutio vingine vyote, kutokana na kwamba ukifika unaweza ukafanya ile maji yanakufanyia massage, unaweza ukaogelea kwenye zile pools au yale mabwawa asilia, majakuzi kule hapo, yale majakuzi asilia, kuna maeneo ya kuteleza kwenye miamba.
Lakini licha tu ya mimea na maua ya asili, pia kuna wanyama baadhi wanapatikana katika eneo hili la Mpanga Kipengere.
Baadhi ya watalii wakiwemo wanafunzi wanasema hifadhi hiyo ni sehemu ya kujifunza masuala ya kale.
Kwa upande wangu nimefurahi sana sababu mamangu kanileta hapa Mpanga Kipengere. Je, lakini pia nimepata nafasi ya kuona pango la Mkwawa. Nimefurahi sana, lakini nawashauri wazazi wengine pia kuwaleta watoto wao katika hii hifadhi ili wakapate kupata historia mbalimbali, mfano historia ya Chifu Mkwawa. Lakini pia tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha miundombinu ya hifadhi. Asante.
Wananchi wanaoishi kwenye vijiji vinavyozunguka hifadhi ya Mpanga Kipengere wakaeleza wanavyonufaika.
Sisi tunaonyesha sanaa zetu kuanzia utamaduni, ngoma za asili, vyakula vya asili zetu, pamoja na vitu ambavyo tunaviuza, viungu, vinu, mikeka tunayosuka. Tunaingiza uchumi, tunapata fedha za kigeni na fedha za kwetu hapa pa Tanzania.
Kutoka hapa ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere, mimi ni Rosi Chapewa, Channel 10.
Na mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo, na hivyo ndivyo inavyotutamatisha upande wa habari za biashara. Muda mfupi ujao tutakuja kuungana na Pauline Mvunge katika upande wa michezo na burudani. Endelea kusalia nasi, hii ni Channel 10 Plus.